Usiwe na mikopo isiyokuwa na sababu za msingi. Biblia inasema huyu mama alipoenda kwa Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa na aliyemuia amekuja kuchukua watoto ili wawe watumwa. Maana yake ni kwamba huyu baba alikuwa na mikopo mingi sana. Kwa nini alikuwa na mikopo mingi? Aliweka watoto rehani. Kwa nini hakuweka nyumba rehani? Aliweka watoto rehani. Siku hizi tunaona watu wanachukua mikopo alafu wanaweka vyombo vya ndani rehani. Kama alikuwa na chupa ya mafuta, maana yake ndani kulikuwa kuna vyombo. Kwa nini hakuweka vyombo rehani? Najaribu kufikiri hivi. Inawezekana alishindwa kuweka nyumba rehani kwa sababu alikuwa ameshachukua mkopo mahali pengine, ameweka hati ya nyumba rehani. Inawezekana alikuwa na mashamba, lakini alishindwa kuweka mashamba rehani kwa sababu inawezekana kwamba sehemu nyingine alikuwa ameshachukua mkopo alafu ghafla akaweka mashamba rehani. Alikuwa ameweka rehani kila kitu alichokuwa nacho. Akafika saa akaangalia kingine cha kuweka rehani akakuta hana. Akagundua watoto wanafaa. Inawezekana aliuliza, hawa watoto vipi, naweza nikaweka bondi? Wakasema ndio. Akachukua watoto akawaweka. Angepata nafasi ya kuendelea kuishi, huwe na uhakika angemweka hata mke wake. Nachotaka kukufikirisha ni kitu cha namna gani? Walikuwa na mikopo mingi sana, lakini hakuna maendeleo aliyokuwa nayo. Maana alipokufa maisha yote yakagoma, maisha yote yakanyamaza. Maana yake ni kwamba alikuwa ni mzuri wa kukopa, lakini alichokuwa anakopa alikuwa hakina mwendelezo wa kumletea faida. Kwa lugha nyingine, nataka nijaribu kukwambia, hauna sababu ya kukopa hela ambayo ukienda kuwekeza ikuletei faida.